Asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Mungu ni mwema. Umeomba, umemshukuru Mungu. 3 kamili tumeanza hapa na Dokta tunaye. Mungu akubariki sana. Tunathamini sana kitendo cha wewe kukaa kwenye TV ama hapo YouTube, umechukua simu yako na unatazama Chomoza. Tunaheshimu sana. Karibu Dokta.
Asante Brother Jimmy.
Naam.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza somo jipya.
Jipya.
Somo jipya, na somo letu limefunuliwa ama kuletwa kwa title majibu. Majibu kwa Kiingereza tunaweza tukasema response. Kuna tofauti kati ya response na answer. Of course zinaweza kawa synonyms, but neno response ni tofauti na answer. Leo tunaongelea synonym, hatuongelei synonym ya response kwa maana ya answer, but tunaongelea response yenyewe kama majibu kwa Kiswahili, kwani neno answer kwa Kiswahili ni jibu, ila response ni majibu. Ina sound kama plural, lakini ni neno moja. Ni sawa na ideology na ID, na thoughts, mawazo na wazo. Ndugu mtazamaji, Brother Jimmy, majibu. Dunia hii leo watu wengi mno, zaidi ya 90%, tuna shida kuelewa majibu. Mfumo wa dunia uliopo ni mfumo wa kufanya majibu yasisomeke. Twazani tangia tuzaliwe, tulivyoanza kwenda shule na kukua, kwamba majibu ni ya kutafuta. Watu wengi, ndugu mtazamaji, mpaka kesho tunatafuta majibu. Tunatafuta majibu misikitini, makanisani, kwenye masinagogi, kwenye mitandao, kwa watu wengine tunatafuta majibu. Mtu ambaye anaelewa maana ya majibu, somo hili litakuja kuamplify na kuemphasize uelewa wetu, tupate insight, tutafakuri kwa uchanya, tupate picha thabiti kuhusu majibu, kwani majibu yanapotafutwa matatizo yote yanaanzia hapo. Tunapozaliwa, ndugu mtazamaji, tunazaliwa kama jibu, ni majibu. Baba na mama wakiunganika, wanaunganisha chromosomes zao 23 23, mtoto anatungwa kama mimba, jibu. Wazazi wawili kuunganika, jibu. Kuzaliwa, jibu. Kuishi ni jibu. Kufa ni jibu. Maisha ya mwanadamu unyeti wake ni majibu. Dunia leo sio better place for us to live anymore, sio sehemu nzuri kwetu kuishi tena kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu alivyotuumba na kutuleta hapa, kisa majibu. Leo hii tunalalamikia zana potofu ya dini, watu imani haieleweki eleweki, watu wamejazana sehemu, asilimia kubwa ya watu wanatafuta majibu. Kazi yangu haifanikiwi vizuri, nataka majibu. Afya yangu sio chanya, nataka majibu. Ndugu mtazamaji, ugonjwa ni jibu, ni jibu. Tiba ni jibu. Ndio maana mtu aanze kuumwa, kuna incubation period. Ugonjwa unajijenga, alafu unaposomeka ugonjwa ni jibu. Ugonjwa ni jibu. Sukari ni jibu, pressure ni jibu, malaria ni jibu, you name it. Mavazi tuliovaa hapa studio ni majibu. Kuna designer alikaa na design vazi linashonwa kama jibu kwake. Anapotazama shati, anapotazama kiatu, suruali, saa, anaona ni jibu. Look around, angalia kama ulivyokaa, kitu kipi sio jibu?
Mimi ni jibu. Nimezaliwa na baba na mama, ni jibu. Ndugu Jimmy, wewe ni jibu kama ulivyokaa hapo. Hapa studio kazi unaofanya unajibu. Recorder, phone, microphone, hivyo vyote, meza hii inajibu. Tumepata sehemu ya kuweka vitu ni jibu. Meza ni jibu. Kila kitu kimeumbwa na kutengenezwa kwa kusudi maalum. Dunia hii tunapotea na kupotoshana zaidi, kwani watu wengi wanasaka majibu. Ndugu mtazamaji, turudi mwanzo mwa dunia. Mwenyezi Mungu alipoumba dunia, aliumba dunia kwa mfumo wa jibu. Hakuumba dunia kwa mfumo wa tatizo ama kwa mfumo wa kutokuwepo kwa jibu. Kitu ambacho ni obvious katika universal concept ya maisha, jambo ambalo ni obvious. Kwa hiyo jambo ambalo linasomeka moja kwa moja ni jibu. Ukiangalia jua ni jibu. Jua lisipokuwepo hatupati mazao. Ukiangalia mwezi ni jibu. Hewa ni jibu. Maji ni jibu. Bahari ni jibu. Ardhi ni jibu. Ndio maana ukipanda kitu ardhini, ardhi na jibu. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, amekitengeneza kwa mfumo wa kuwa jibu. Tunavyosema, unajua sifa ambao tunasoma pia kwenye Bible, lakini tunaangalia kwa jicho tofauti. Wanasema Ibilisi alikuwa mwerevu, lakini presentation ya Ibilisi leo tunaposema shetani, tunadhani shetani anakuja kutuletea magonjwa, anakuja kutuua, kutunyang'anya vitu vyetu, anakuja kututapeli. Shetani ni mwerevu, ndugu mtazamaji. Mambo yote ambayo shetani amefanikisha maishani mwa mtu ni mambo yale ambayo shetani hasomeki. Watu ambao shetani amefanikiwa haswa maishani mwao, yeye shetani hasomeki. Kwani anayesomeka kwamba alifanya ni muhusika mwenyewe. Tunarudi bustani mwa Eden. Adam na Hawa, shetani akuwalisha tunda. Hawa alipata vishawishi, akachukua tunda akala yeye. Kisheria ametenda yeye. Shetani anapokuja kulaghai, anakuja kukuwezesha wewe mwenyewe uwe jibu. Siku ya mwisho tunaposoma maandiko, hukumu itakuwepo. Hukumu ni jibu. Ndugu mtazamaji, take time, hatutarudi pale sana, kwani kuna mengi mno ya kuzungumza ili tujengane. One day Bwana Mungu atujalie pia mafundisho haya angalau tuweke subtitles za Kiingereza, Kifaransa, Kireno, Spanish, ili watu pia wapate mafundisho haya, sibaki kwetu tu, lakini nyumbani kwanza. Tuanze kwa Kiswahili. Na Kiswahili ni pana sasa hivi, ndugu mtazamaji, na ni lugha nzuri mno mno. Kila kitu maishani ni jibu. Kila kitu ni jibu. Angalia gari lako ni jibu. Vifaa vyote vipo ndani ya injini ya gari ni jibu. Kila kitu kina jibu kwa jambo fulani. Formula hii ni formula ambayo Mwenyezi Mungu aliweka awali. Dunia ilipoanza, Mwenyezi Mungu alitengeneza dunia kwa formula ya jibu. Tulikuwa tunasema hata Ibilisi anapomdanganya mtu, anakudanganya kiasi cha kwamba wewe mwenyewe unahusika, unawajibika wewe mwenyewe. Jibu lisipohusika, maisha hakuna. Katika medicine, physicians wanaelewa hiyo, wote wanaofanya kazi hospitalini. Mtu ambaye ameparalyze, sehemu iliyopata paralysis inakuwa mtu ambaye amekufa ganzi, amepooza, sehemu hiyo sio responsive tena. Mtu akiwa hai ana respond. Ndio maana mtu akikata roho anataka kufanya kumresuscitate haraka haraka, huyo mtu wanatafuta response ya pressure yake na irudi aanze kupumua upya. Kwa hiyo tulivyo hapa katika dunia hii, majibu ndio kila kitu. Ukipotoshwa katika dhana ya majibu, umepotea. Leo kuna usemi watu wanasema natafuta maisha. Anayetafuta maisha anatafuta majibu, na majibu yenyewe, kwani maisha ni majibu.
Ukiwa unatafuta maisha, manake unafeli subconsciously kutambua kwamba unashindwa kujitambua na kujiona. Anayetafuta maisha ni yule ambaye ajitambui. Tuko wangapi? Tu wengi mno tunaotafuta maisha. Wasioelewa mfumo huo ndio utakuta mtu ana mamilioni benki, lakini bado anatamani apate zaidi. Kutokuelewa majibu. Mwenye kuelewa majibu amejawa ridhaa. Mwenye kuelewa majibu hadi magonjwa yanamheshimu, yanamjia labda na yanamuacha kwa muda, kwani hata magonjwa majibu, tiba ni majibu. Tungalikuwa tunaelewa haya, watu ambao wangekwenda kujazana kwenye majumuiya ya kumuomba Mungu na kadhalika, ingalikuwa waaminio waabuduo wa kweli pekee. Sasa soma Yohana pale, Bwana Yesu anasema waabuduo wa kweli watamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Kweli ni jibu, roho ni jibu. Jambo lipi si jibu? Tumekatisha kipindi hapa ghafla kwa sababu umeme ulijibu tofauti, mitambo ilijibu tofauti.
Ilijibu
Tunaonekana kwenye screen sasa hivi kwa sababu mwanga unatuangaza, unajibu. Mwanga ukizima ni giza, hadi mwanga ukizima ni jibu. Kwani kuna watu sasa hivi wanakwenda kwenye switch wazime taa. Sio kwamba taa ikizima manake sio jibu. Kazi ya mwanga kujibu ni kuangaza na kuzima. Ndio maana jua linakuwepo kutwa nzima.
alafu linapotea.
Ukiona kalemba bazana, jua linaondoka.
Ni majibu.
Twilight, jibu nao nani, jua linaondoka. Kwa hiyo basically, ndugu mtazamaji, maisha haya ni majibu. Mafanikio ya maisha yako ni majibu. Kufeli kwako ni majibu. Ukiangalia dunia sasa hivi, magonjwa tawala, pressure, sukari. System ya mtu haikai sawa, kinga iwajibiki ipasavyo, majibu kukosewa. Fuatilia vizuri, watu wanaoteseka sana maishani ni wale ambao wanakimbilia majibu haraka. Ukienda hospitalini, procedure inasema inabidi mtu awe examined thoroughly first hand. Ukienda hospitali na wanakupima kwanza, vipimo kwanza, baada ya maelezo. Unatoa maelezo unavyojisikia, unavyojihisi, wanachukua vipimo kwanza ili wakuhudumie thoroughly. Ndugu, hata ugonjwa ni majibu. Uponyaji ni majibu. Magonjwa mengi tunaoishi leo, tunayoya experience leo maishani, ni wakati tunafeli kutambua majibu, tunaharakisha kutafuta majibu. Ukiendelea kutafuta ulicho nacho hutakipata hadi ukitambue. Nazoea kutoa mfano huo kuhusu mimi wakati tulikuwa bado wadogo. Mama yangu mzazi, Bwana mpumzishe salama. Mama alinituma niende kumchukulia sindano ashone. Kaingia ndani, nikachukua sindano alafu nakunywa maji. Kwenda kwenye ndoo nachukua maji na kunywa. Katoka nje, mama kaniambia sindano hakuna. Nikarudi tena ndani nikatafuta sindano. Sijaona pale mama aliponielekeza. Unajua baba anaweza kasahau sehemu kitu kilichokuwepo. Mama ndio mwenye nyumba. Ndugu mtazamaji, kama una mke, uelewe mke wako ndio mwenye nyumba. Neno house ni neno la kike, ni feminine. Sasa baba usiwe mbabe sana. Na nayo ni majibu pia, majibu ya ubabe tulioshuhudia kwa wazazi wetu, na sisi tunapeleka majibu yale yale katika mwendelezo wa maisha. Now mama akawa anashangaa, nimerudi nje sina sindano.
Una sindano.
Kaambia sindano nimekutuma, najua sindano ilipokuwepo. Kamwambia siioni. Mama kaniangalia, kaambia na hii hapa. Ina maana nilivyochukua sindano nikaweka hapa kwenye nguo, kachomeka hapa ili ninywe maji.
Alafu ili unywe maji.
Ulivyomaliza kuweka kikombe chwa?
Manake sindano nisingeweza kuona sindano kwa sababu sindano ilikuwa na mimi.
Ndio.
Are we there?
Yes.
Ndio maana watu wengi wanatafuta majibu, nitabirie, unitolee unabii kuhusu maisha yangu, kwa sababu una majibu lakini hujui kwamba unayo. Inabidi mtu mwingine anayekutazama ndio akwambie sindano hii hapa, jibu hili hapa. Ndugu mtazamaji, wewe ni jibu, mume wako ni jibu, mke wako ni jibu, watoto wenu ni majibu, kazi unaofanya ni majibu. Wanaochiti katika mahusiano wanatafuta majibu. Ndugu, ukisahau kwamba una majibu, makosa yote na balaa kamilifu maishani inaanzia hapo. Are we there?
Yes.
Anayetoka kwenye ndoa, mwanaume anadhani mke wake hamtoshi. Unakwenda kutafuta mwanamke mwingine utembee naye. Unatafuta nini? Majibu ya hisia. Mwanamke unaotoka nje ya ndoa unadhani mume wako atoshe. Manake unatafuta nini? Majibu ya kihisia. Mambo yote ya mafanikio ya mtu ni uelewa wa majibu. Ugomvi unakuwepo pale ambapo majibu hayasomeki wala hayaeleweki. Mambo yote tunaoona katika discovery za binadamu leo, tuna nuclear, tuna silaha mbalimbali za kuharibiana. Katika usakaji wa majibu ndio tulikwenda kudiscover hadi mambo ambayo hayajalishi tena ubinadamu unafanyaje kazi. Aliyeshika bunduki umri wake hauhitajiki tena, anakuwa mkuu zaidi ya wote. Ndio maana ukisoma ipasavyo, angalia katika historia, vita vikali vinavyohusu dunia nzima vinaanzia Ulaya tu,
Why?
kwa sababu wao wanatafuta majibu badala ya kuappreciate majibu. Na sisi wa Afrika sasa hivi tuko kwenye mstari huo wa kuanza kusaka majibu. Tunavaa kama tunavyovaa majibu. Hitler was not a black man.
Yeah.
Hitler alikuwa Mjerumani.
Mm.
Yaani vita vikali vinavyo ni kwa wale ambao wanatafuta majibu. Mtu anayetafuta majibu siku zote anataka kuimpose, kulazimisha position yake, kutambulika kwake, anasomeka hivyo. Kwa nini? Kwa sababu katika psychology na falsafa ya kimaisha majibu ni mambo manne. Majibu ni matendo. Sema tutafsiri majibu, tukisema response tunaona action, behavior, cause and effect. Matendo, tabia, sababu na ufanisi. Mambo manne ndio majibu. Maana ya majibu. Tafuta katika maisha yako utapata manne hayo tu katika kuishi kwa mtu ni matendo, tabia, sababu na ufanisi.
Ufanisi.
Majibu tangia tuwe shule. Leo ni utangulizi.
Mm.
Bwana Mungu atujalie tuta develop. Naomba umakini uwe hata na daftari unaandika. Hapa tuko kwenye TV tunakimbizanaga na muda wakati wote. One day Mungu atatujalia and soon enough tutakuwa na madarasa, tuwe na ample time ya kushare ka knowledge kidogo Mungu ametujalia.
Mm. Mm.
Tunapoanza maisha shuleni, unaulizwa maswali. Mfumo huo ulianza kwa sababu mtu ni jibu. Kwa kadri tunavyokuwa, kwa sababu anayeulizwa swali in the first place ni mwenye jibu. Anayeombwa msaada ni sawa na mtu anayeulizwa swali. Ukiombwa pesa umeulizwa.
Mm.
Tuko sambamba?
Mm.
Kitu kikikosekana kinakuwa swali, kikiwepo kinaitwa jibu.
Majibu.
Kitu gani hakipo? Tuko tunakwenda sambamba? Ndugu mtazamaji, maandiko yanasema, Bwana Yesu alisema, nani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Tunafunguka katika ukweli wa maisha, tunaongelea kweli. Kwa hiyo tunaomba mtuvumilie kama tunavyokwenda, tusitake advantage over watu wengine. Tuko katika ulimwengu wa umauti.
Na wa watu walioanguka. Katika anguko mambo mengi tumepotea. Kwa hiyo turudi katika misingi, tuambizane kweli tu. Atakayeshikilia atapona, atakayekataa ataona matokeo yake, labda mapigo yatamfundisha.
Haona matokeo yake.
Anayeombwa ana majibu, anayeulizwa anajibu.
Anajibu.
Ndio maana maisha yanaanza kwa kuulizwa, lakini tukapeleka mfumo huo katika education, katika elimu. Tulivyoanza kujifunza, sijasema ni mbaya, tunaijustify na tuelewe tumepotelea wapi, kwa sababu maisha yetu ni elimu tu, kujifunza, kukanusha, kujifunza tena. Sio elimu ya shule tu, yes, kujifunza, kukanusha, kujifunza tena, ndo maisha.
Eh? Kujifunza kukanusha, kujifunza tena.
Sasa unapoingia shule unauliza maswali, kinacholeta vurugu sasa, wakati unajibu mwenyewe una excel, unakwenda kwa kasi. Ndio maana genius ni yule ambaye anajibu mwenyewe, sio yule ambaye anakuwa dictated majibu kwa majibu. Tunapokwenda shule hatujifunzi kivyetu. Mwalimu anakufundisha ukalili anachosema, anakupa majibu. Tuko sambamba?
Ya kila anachofundisha.
Anakupa majibu. Mtihani unapokuja anakuoji, anategemea majibu aliyokupa yeye umrudishie.
Umpatie.
Lakini tunapojifunza lugha, Mswahili yeyote aliyezaliwa Tanzania, inategemea kama huko visiwani, huko Zanzibar, Pemba huko, kama huko umezaliwa Tanga, umezaliwa Bukoba, Kagera, umezaliwa Iringa, sijui Mbeya, popote pale ulipozaliwa, hata ukiwa Mzaramo, lafudhi yako inasomeka katika Kiswahili. Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ina maana ulianza kujibu na lafudhi ya Kichaga. Mchaga akiwa anaongea Kiswahili unasoma.
Yes.
Sio kwamba hajui Kiswahili, lakini katika uwajibikaji wake binafsi alisikia lafudhi ile.
Ipo.
Mtu aweze kufundisha lafudhi wepesi. Sisi tumepona labda kuongea Kiingereza kidogo, unaweza ukaongea kama wao kwa sababu umeishi pale na wao. Lakini mwenyewe akiwa anaongea, hata ukiwa Marekani unajua huyu ametokea Texas, huyu ni wa California. Unasikia lafudhi pia ya pale mtu alipokuwa. Kwa hiyo sio kosa la lugha, lakini ulipokuwa wewe mwenyewe unawajibika, unakuwa jibu ukiwa mdogo, mimic, unaiga sound, unaiga hadi sauti. Lafudhi ni sound. Uliweza kurudia sound ya Kichaga. Hakuna Mchaga aliyekufundisha hilo, umejifunza mwenyewe. Umeweza kurudia sound ya Kihaya, hakuna Mhaya aliyekufundisha, umesikia mwenyewe. Ukianza kutamka Kiswahili, lafudhi inaathirika na Uchaga wako na Uhaya wako na Ukinga wako na Ubena wako. Why? Kwa sababu unapokuwa jibu, unajibu kwa usahihi.
Unapokuwa jibu.
Unapokuwa jibu. Are we together on that?
Yes, doctor.
Lakini tunapokwenda shule, mwalimu anakupa majibu na anakuja kudai majibu yale. Ni katika mfumo wa maisha, lakini mfumo tofauti, mfumo bandia tuliotengeneza sisi dunia kwa ajili ya survival. Lakini make no mistake about this. Elimu ya shule na maisha yenyewe ni tofauti kabisa.
It's true.
Msafiri na chombo cha usafiri ni watu wawili tofauti kabisa. Chombo hakina malengo, mwenye malengo ni msafiri. Gari lako halijui kwamba umefika wapi, wewe ndio unajua umefika wapi. Ukienda shule, shule haijui unafika wapi. Ndio maana wasomi ni wengi mtaani, wana vyeti, wanafanya kazi tofauti. Wengine wasomi ni wengi, lakini hawafanyi kazi, hawana kazi. Kwa hiyo tuelewe concept tunao develop hapa ili tufunguke, kwa sababu ukiwa dictated na mambo, my goodness,
Time is over.
over over kabisa. Hata muda ulio katika ule umeme, kosa la kwako, Umenisabia pia majibu.
Majibu ni ya Jose.
Majibu na ya Jose.
Majibu ni ya Jose. Majibu ni ya Jose.
Thank you. Yaani shika mkono.
I don't know.
Shika kwanza na kupongeza.
Asante. Majibu ni ya Jose.
Sana kushika kupongeza.
Mimi nikajua unalipongeza ile alilofanya Jose hapa. Alikuja kutuambia Jose hapa.
Na kupongeza wewe kwa sababu umeelewa majibu yametokea wapi.
Thank you.
I appreciate that. Ndugu mtazamaji, tunapokwenda shule tunakuwa dictated majibu. Anayetunga mtihani si kwamba hana majibu. Mtihani yenye maana ni mtihani iliyotungwa kwa majibu. Confusion hakuna. Kwa hiyo anayetunga mtihani ana majibu. Unapoulizwa maswali kwenye mtihani sio kwamba majibu hamna. Aliyekutungia mtihani ana majibu. Sio kama majibu hakuna, jibu shida kupata jibu, jibu lipo.
Lipo.
Wewe ndio utambui. Manake kufanikiwa katika maisha ni pale unapotambua jibu. Ndugu, kufunga ukurasa kwa leo, twakusii kama utangulizi, uondokane na dhana ya kutafuta majibu. Kila kitu jibu. Mabaya yanayojiri maishani mwako ni jibu. Mema ni jibu. Magonjwa ni jibu. Ndio maana hata magonjwa yana incubation period, yanajijenga kwanza ili yawe kama jibu. Hadi uone jipu linasomeka ni jibu, jipu, jibu. Kila kitu maishani ni jibu. Chukua time leo, anza kutathmini na kutafakari. Kila kitu kinachokuzunguka ni jibu. Hata gecko yule mjusi anayekula wadudu ni jibu, anakupunguzia wadudu. Wewe unalala, yeye anahangaika. Kila kitu ni jibu. Mithali 16:4, Mungu aliumba kila kitu kwa kusudi maalum. Na tunaposema jibu, tunaposema majibu kama somo la leo, ni matendo, tabia, sababu na ufanisi. Maisha yanatembelea hapo. Ukizani majibu hayapo, matatizo yote yanaanzia hapo. Ukizani kwamba mwenzangu huyu hatabadilika, manake umefuta uwezekano wa majibu, matatizo yanaanzia hapo. Ukizani kwamba huyu hatapona, umeondoa uwezekano wa majibu, matatizo yanaanzia hapo. Katika maisha watu tunaoteseka ni wale ambao tunaondoa uwezekano wa majibu, manake tunaondoa umungu uliowekwa ndani ya maisha. Maisha jibu, wewe ni jibu. Shida zote ulizo nazo ni jibu. Ukitambua hilo, utakuwa mwepesi hata kuwa transformed, kubadilika, kubadili, kunyoosha, kuweka sawa, litakuwa jambo jepesi ukielewa kwamba kila kitu jibu. Umefika mwisho kwa leo. Ndugu mtazamaji, mume wako ni jibu, mke wako ni jibu, watoto wenu ni jibu, kazi unaofanya ni jibu, kila kitu maishani ni majibu. Ugonjwa wako ulio nao sasa hivi ni ugonjwa ambao ni jibu. Ukielewa kwamba ni jibu, ndio somo linakuja. Jibu sio la kutafuta, bali kutafiti. Tunafunga ukurasa kwa kusisitiza hapo, jibu sio la kutafuta, bali tafiti. Tutajifunza namna ya kutafiti jibu ili tuwe na uwezo wa kutathmini na tuishi vyema katika maisha. Bwana Mungu awabariki, na tuwaomba mtuombee
Next.
tarehe 8 tutakuwepo Ulanga huko. Tunakwenda kuongea na kina mama Ulanga Morogoro, ndugu wa Ulanga tutakuwa nanyi, na ndugu watazamaji mtuombee mambo yaende vizuri. DC na timu yake wameandaa mkutano mkubwa huko, twende kuongea na kina mama Ulanga.
Morogoro. Safi.
Kwa hiyo mtuombee pia safari hiyo iende salama, na tuonane tena salama next Sunday, tuendelee na tafiti badala ya tafuta. Tafiti jibu, usitafute jibu utapotoshwa. Bwana Mungu, ibariki Tanzania, bariki Afrika, bariki uongozi wetu hapa nchini Tanzania na Afrika nzima. Amani idumu, tujifunze kutafiti majibu badala ya kuyatafuta, kwani majibu yapo na sisi twaitwa kutafiti. Bwana Mungu, ibariki ulimwengu wote na amani yako idumu.
Mwenyezi Mungu aibariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Thanks for your time. Mungu akubariki na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Ni somo jipya ambalo dokta ameanza siku hii ya leo, na kwenye YouTube utalipata, na usishtuke ukajiuliza why, kama ambavyo anasema kila siku tunajifunza kwa urefu then tunaanza somo jipya. Hili ni somo jipya, majibu. I like it, doctor.
Thank you, brother.
Mungu akupe maisha marefu katika hilo.
Amen. Tuishi sote.
Amen.
Thank you, brother.
Baada ya kusema haya, nitarejea tu hapa baada ya jingle ya dokta ili niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu.